Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Na ndugu zangu katika imani, karibuni tena katika darasa la Ustadhi Wembe Online TV. Usiache kusubscribe iwapo wewe ni mgeni katika chaneli hii ili uendelee kufaidika katika vipindi vijavyo kwa muda sahihi. Pia usikose kushare ili mwingine naye akaweza kupata sadaka hii ili tupate fadhila za Allahu Jalla waala. Na ndugu zangu katika imani, kila mara huwa tunaongelea mambo tofauti tofauti yanayohusiana na sihiri, mambo tofauti tofauti yanayohusiana na mashayatin, mambo tofauti tofauti yanayohusiana na hasadi na maradhi tofauti tofauti. Na hii ni kwa ajili ya kwamba tunawekana tahadhari, na tahadhari hii ni kujitahadharisha au kujilinda dhidi ya mashaitani na hasadi, dhidi ya wachawi, dhidi ya masahir wa musahirin na wengineo. Hatutaacha kukumbushana mambo haya kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala akikupatia elimu kuhusiana na jambo fulani, basi tumia elimu hiyo kutoa sadaka ama kuwasaidia wengine ili na wao wapate maarifa katika jambo hili. Ndugu zangu katika imani, kwanza yote kwamba niwakumbushe, tumefungua tawi jipya maeneo ya Kibaha Tanzania, sehemu ya Tanita pale Tanita karibu na petrol station inayoitwa Overland Petrol Station. Sehemu hiyo tumefungua ofisi ya SHUFAA HURBS RUQYA CENTRE, na pale unaweza kupata huduma zote za SHUFAA HURBS RUQYA CENTRE, ambapo yupo Sheikh Said Suleiman na pia nipo mimi, ila mimi Ustadhi Wembe huwa naenda pale kila mwezi, naenda katika wiki ya mwisho ya kila mwezi. Kwa hali hii ni kwamba ni kujaribu kusaidiana katika kutatua matatizo mbalimbali kwa jamii na kwa Watanzania na Wakenya, kwa dunia nzima biidhnillahi taala. Na ndugu zangu katika imani, leo hii tutazungumzia swala ambalo linawasumbua sana watu wengi, na pia tatizo hili pia limeingia katika kwa waume pia limeingia tatizo hili, na tutajaribu kuelezana vipi tutaepukana na matatizo haya. Jambo hili ni kwamba ni matatizo ya tumbo, matatizo ya tumbo. Tunavyojua kwamba tumeshazoea ya kwamba matatizo ya tumbo yote yanawafika wamama kwa sababu ya mzunguko wa siku zao za kiafya ama za kike, na kwa lugha nyingine tunasema ni chango, lakini kuna chango aina nyingi sana, aina nyingi sana, na kuna chango la kawaida ambayo sasa inapatikana kwa sababu ya vyakula tunavyokula, na pia kuna machango ambayo sasa ni ya sihiri, mashaitani wanakuja wanaingiza sihiri pale ndani na unapata matatizo ya tumbo. Kwa ujumla matatizo haya ya tumbo yanaletwa na mashayatini. Mashayatini. Kuna kategori nyingine ya kwamba mtu anajipata kwamba tumbo inamuuma kila wakati, tumbo inamuuma kila wakati, haijulikani ni vidonda vya tumbo, haijulikani ni gesi, haijulikani kuna nini hapo ndani, lakini kila wakati unapata mtu ana matatizo ya tumbo. Na jambo hili wamama wengi sana, asilimia kubwa sana limeingia kwa wamama, kwa sababu Unajua mashayatini sana wanapenda sana kuwaingia wamama kwa sababu kuna kipindi fulani huwa mwili wao unakuwa hauna kinga. Ni kwamba mtu akifika siku zake za kike unapata sasa ndipo pale mambo mengi sana yanaharibika. Utapata jini anamuingia mwanamke pale kwa sababu yeye hayuko katika tohara. Ndio unaamrishwa ya kwamba ama unashauriwa ya kwamba wewe mwanamke ukifika katika siku zako unafaa pia uwe unatawadha, na kutawadha kule si kutawadha kwa ajili ya kuswali, bali ni kutawadha kwa ajili ya kujiweka wewe kuwa msafi. Faida hii tunapeana ili kila mmoja aweze kutumia ili kwa manufaa yake yeye mwenyewe. Ukifika katika siku zako za ada, basi unashauriwa kuwa unatawadha. Unatawadha, si kutawadha kwa ajili ya kuswali ama kushika Qur'an, bali unatawadha kwa ajili ya kujiweka kuwa wewe ni msafi. Nafikiri nimeeleweka hapo. Kwa hiyo tatizo hili utapata kwamba kuna sahir anakuja katika mazingira ya kinguvu za giza usiku, anakuja anakupulizia, ndio pale sasa unaota sijui unalishwa, unaota unakula vyakula vieleweki, unakula wali, unakula nyama, kumbe ndio sihiri inaingizwa pale bila wewe kufahamu ama bila wewe kujua ni jambo gani linafanyika. Ndio pale unaamka sasa unapata tumbo ni nzito, tumbo limejaa gesi, tumbo lina kila aina matatizo asubuhi yake. Na pia kuna ile ya kwamba sasa mtu kakusudia ya kwamba wacha huyu nimweke uchawi ama nimweke panga. Kuna watu wana panga za kwenye tumbo. Panga ni sehemu ambayo uchawi unawekwa, kisha unawekwa na msimamizi ambaye ni jini. Hiyo ndiyo panga. Kuna panga za makaburini, panga za baharini, panga za kwenye kichuguu, panga za kwenye mapango, kuna panga za kwenye majeneza, kuna panga za kila sehemu kwenye ndani ya nyumba, na sasa kuna panga ambayo iko ndani ya tumbo la mwanadamu, ambapo yule sahiri anachukua uchawi, anampatia jini fulani, nenda ukamwekee fulani, kisha wewe ndio utakuwa makazi yako ni hapo. Yani yule jini manake sana sana jini ambaye anatumiwa pale ni Aswadu Turban. Huyu ni jini mweusi aina ya nyoka fulani, anaingia ndani ya mwili wa mwanadamu, kisha anaenda kutengeneza makao sehemu ile, kwa kwamba yeye ameamrishwa na sahiri wal musahirin kwa maagano fulani ya kwamba nenda ukatekeleze kazi ya kwamba huyu daima dawamu awe anatesekea tumbo. Kwa hiyo huyu jini akija akishatumwa pale ndani, ndio utaona katika mazingira ya kwamba unaona kwamba unakula kitu, kwa sababu sihiri maakul. Kuna sihiri mahkul ya kwamba unalishwa katika usingizi, na kuna sihiri mahkul ya kwamba mtu amekisha kutegea direct kwenye chakula chenye amekupatia, ya kwamba njoo ndugu yangu bwana tupate kiamsha kinywa, tupate chakula fulani. Kumbe pale kuna sihiri imeshawekwa pale ndani, ukila unaingiza sihiri ndani ya tumbo ile, wachana nayo mbali. Lakini kuna sihiri ambayo sasa jini maalum anatumwa, kisha anakuja na ule uchawi anaweka pale ndani, na yule sahiri analeta uchawi wake kutumia yule jini Asadu Tuban, huyu nyoka mweusi ndio anakuja anaingia katika mwili wako, anatengeneza makao. Tuelewe, anatengeneza makao pale ndani. Unaweza pata kwamba kuna mayai kuna mayai ndani ya tumbo, mayai ya nyoka. Unaweza pata pale ndani ya tumbo kuna hirizi iliyoshonwa kwa ngozi ya nguruwe. Yani vitu vichafu vichafu utakuta vimeingizwa pale ndani kwa ajili ya kwamba usababishie matatizo ya kiafya ya kila aina, matatizo ambayo yatapatikana katika tumbo, basi mwili wote unapata umeharibika. Ndugu zangu katika imani, jambo hili lichukulie sana la muhimu sana. Ukijiona una matatizo ya tumbo, umejitibu sana tumbo, lakini hauelewi ni nini, kwa sababu athari ambayo itakuletea ni kwamba utapata ya kwamba saa zote uko na matatizo ya tumbo. Mwisho wa siku utapata sasa unaenda hospitali, unapigwa picha, unaambiwa kwamba huyu Amekuwa na uvimbe ndani ya tumbo. Kumbe sio uvimbe, lakini ni yule sheitani ya kwamba sasa ule uchawi unakuwa polepole polepole, utapata kwamba sasa bila kufanya katika tiba iliyo sahihi, kwa sababu mambo ya sihiri hayatibiki hospitalini, msidanganyane. Mambo ya sihiri hayatibiki hospitalini katu. Daima dawama huwezi tibiwa sihiri katika hospitali, hilo lieleweke, kwa sababu hospitali hawadili na mambo ya sihiri, wanadili na mambo ya kibiolojia na mambo ya samahani, mambo ya kibiolojia na mambo ya kawaida. Kwa ndugu zangu katika imani, tukumbatie hili ili tuweze kuelewa ya kwamba sihiri maakul ni sihiri mbaya sana inayomsababishia mwanadamu kuwa na matatizo. At the end of the day utapata mtu ambaye huyo ana kibuyu mimba. Ukisikia mtu ana kibuyu mimba ni kwamba sasa yule sheitani na ile sihiri imeshakomaa ya kwamba mtu akikuangalia ni kwamba uko na mimba, lakini sio mimba, ni kwamba ni sihiri imekomaa na yule sheitani amekomaa. Sasa kufanya vile ili kumtoa pale ndani inakuwa ni kizaazaa. Ukishashtukizia mapema ya kwamba mimi mbona nimejitibu ndani ya mwaka mzima, lakini mbona bado nina matatizo ya tumbo. Umeenda hospitali sana, lakini bado una matatizo ya tumbo. Hebu ingia katika tiba za kisheria za ruqya tusharia ili uweze kutibiwa katika kutubia mitishamba na Qur'ani kwa ujumla, kwa sababu pale unakabiliana na uchawi na shayatini ambaye yuko pale ndani. Kwa hiyo huyu sheitani akisha kuingia pale ndani, utapata sasa anatengeneza mazingira ya kwamba yeye anatembea, kwa sababu kuna point muhimu sana ambazo sheitani akiingia katika mwili huwa anakaa. Kuna wengine wanakuja wanakaa katika kichwa, kuna wengine wanakuja wanakaa katika kifua, kuna wengine wanakuja wanakaa katika mgongo, kuna wengine wanakuja wanakaa katika sehemu ya tumbo, wengine wanakuja wanakaa katika sehemu ya kiuno. Umenipata? Hizi ni pointi muhimu sana ambazo sheitani akishazigusa najua hapa hauna ujanja tena. Kwa hiyo yule Thubani, Asad Thubani anakuwa sasa anatembea tembea pale ndani ya tumbo, kisha anakuja anakaa katika sehemu ya mgongo huku, mara anarudi tena, unapata tumbo ukilishika hivi unapata ni kama mshipa unatembea, lakini ni Aswadu Thuban anatembea katika mwili wako kwa sababu sheitani huwa anatembea katika mishipa ya damu. Sheitani ana uwezo ama jini ana uwezo wa kutembea katika mishipa ya damu. Kwa hiyo yule Aswad Thuban anatembea katika tumbo, unapata tumbo linakata kweli kweli, tumbo linauma kweli kweli, anatembea kisha anakuja katika kifua, unapata kifua kimebana, unapata kifua kinauma, kisha anakuja katika sehemu za mgongo huko anatulia, unajihisi ya kwamba ni kana kwamba umebebeshwa mizigo ya simiti, mifuko ya simiti imekaa katika mgongo wako, lakini hakuna kitu, lakini unajipata mwili wote ni mzito. Ni kwa sababu gani? Yule sheitani ako ndani ya mwili. Kwa hiyo lazima uchukue tahadhari ama ujigundue mapema ya kwamba nikiwa na athari hizi za kwamba mgongo wangu saa zote ni kama nimebeba mawe, ni kama nimebeba simiti, mbona mwili wangu ni mzito hivi? Basi ukumbuke huyo ni shayatini. Ukiwa na tumbo la aina hii, maanake utapata tumbo lina ulcers. Ulcers hiyo haiponi. Unaona, unatumia dawa kila siku ulcers, kila siku ulcers, vidonda vya tumbo kila siku, kila siku tumbo lina gesi, kila siku tumbo lina gesi. Kumbe ni shayatini ameweka vidude vyake pale ndani, na sahiru msahirine wameweka vidude vyao pale, ama wameweka makazi yao pale, unapata shida kila wakati. Ndugu zangu katika imani, dawa zipo. Kuna dawa unapewa kisha unafanyiwa sihiri, unafanyiwa ruqya sharia, visomo vya nguvu vikiwemo dua zilzala, ikiwemo dua hizbun nasri, hizbul wiqaya, unafanyiwa visomo vya ayatul fatihi, hizbul kifayati, zile visomo vyote unafanyiwa kwa ajili ya kubomoa bomoa Kila kitu ndani ya tumbo. Kisha kuna mafuta yanaitwa mafuta ya zilzala. Mafuta yale ukijipaka, yule sheitani anawaka mwili mzima. Kwa hiyo ukijipaka nje unapata na dawa ya kunywa. Kuna dawa inaitwa zilzala ya kunywa. Hiyo dawa inaitwa zilzala ya kunywa. Ukishakunywa na ukijipaka mafuta ya zilzala, kisha sasa unafanyiwa sihiri, unafanyiwa yani visomo vya yani ni visomo vizito kwa ajili ya kwamba unaunguza kila kitu ndani ya tumbo, unaunguza kila kitu ndani ya mwili. Yule jini hapati nafasi hata ya kukimbia, kwa sababu kuna nafasi ya kwamba jini akishaona ameshazidiwa na ruqya ama ameshazidiwa na ile tiba, huwa anatoka na kukimbia. Akishatoka na kukimbia, basi anaenda akatulie siku mbili tatu, kisha anarudi. Akisharudi ni kwamba vile vitu bado vipo ndani ya tumbo. Kwa hiyo ile tracking system ya sihiri ndani ya tumbo huwa bado ipo. Kwa hiyo ataenda kutulia kule nje, kisha atarudi sehemu yake pale pale, kwa sababu ile ni mission maalumu amepewa na sahirul musahirin kuja kukuumiza wewe, kwa sababu yeye amepatiwa ng'ombe, amepatiwa mbuzi kule, amepatiwa kila aina ya damu. Je, mimi na wewe tutatoa nini? Ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kuamini ya kwamba wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatan lilmu'minin, ya kwamba Mwenyezi Mungu ameishusha Qur'ani kwamba ni pozo na rahma kwa waumini. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Qur'an ndiyo tiba mbadala ya kila mwanadamu. Kwa hiyo insha Allah taala tukumbatie hii, tufahamu ya kwamba uchawi ndani ya tumbo si kitu cha mchezo, sio kitu cha mchezo, kwa sababu ukienda hospitali ukipigwa picha utaambiwa uko na uvimbe ndani ya tumbo, watakufanyia operation. Kumbe ile ndiyo system ya shetani na sihiri na sahiri ya kwamba ukishaenda hospitali ukifanyia operation ndiyo iwe sababu ya kifo chako. Ama wenyewe watakuja pale katika mazingira ya giza wa kuchukua kivuli, ndiyo sisi tunaona wewe umefanyiwa operation ya kwamba umeshakufa, kumbe jamaa ama masahiri na mashaitani wamefanya vitimbi vyao pale ya kwamba wamekuchukua kisha wakaeka vitu vyao pale. Sisi tunajua kwamba uko pale, kumbe umeshachukuliwa kimazingara, uende ukatumikie uchawini, unaenda kufanywa msukule sehemu ile. Ndugu zangu katika imani, jambo la sihiri ya ndani ya tumbo usilichukulie yani usilichukulie urahisi rahisi au wepesi wepesi. Hakikisha umejitibu, usiye give up ya kwamba mimi nimetembea sana, nimetembea kwa walimu, nimetembea kwa waganga, nimetembea sijui kwa mapasta, sijui kina nani, nimefanyiwa kila tiba alafu lakini imeshinda. Hakuna kitu ambacho kinashinda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Weka imani yako na thabiti ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amenipatia huu mtihani, lakini Allah peke yake ndiye anaweza kuniondolea mtihani huu. Kwa hiyo ni asbabu, mwalimu anafanya asbabu zake, yule mwingine anafanya asbabu zake, lakini mwenye mamlaka juu ya kukupatia wewe shifa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kwa hiyo tulielewe hilo na tulifahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye mwenye kuleta maradhi na yeye ndiye mwenye kuleta shifa. Kwa hiyo sahiru almusahirin yeye anafanya ile asbabu, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akisema ndiyo, basi sihiri ile inakupata na unapata madhara. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatangulia kutuambia kwamba wama hum bidharina bihi min ahadin illa biidhnillah, halikupati dhara la aina yoyote ila biidhnillah, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, idhini yake yeye peke yake. Kwa hiyo hata wakikusanyana masahiru almusahir, mashayatini, kila aina ya ubaya wakuja wakufanyie, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akisema no, basi hakuna kitu ambacho kinaweza kukufikia, na akisema yes, hakuna mtu yoyote ambaye anaweza pinga uamuzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba wewe udhurike ama usidhurike. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo tutambue ya kwamba sihiri ya kwenye tumbo ni sihiri iliyo mbaya zaidi, kwa sababu tumbo ndio linabeba sistimu nzima ya mwili. Ikiharibika tumbo, basi mwili mzima umeharibika, kwa sababu tumbo ndiyo system nzima ya mwili mzima.
Kwa sababu chakula unachokula kwanza nikiingia kwenye tumbo ndiyo kiende katika sehemu zingine. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tukumbatie dua, tukumbatie dawa inayoitwa Zilzala. Hii ni kwa ajili ya kutingisha kila aina ya ngome za kichawi ndani ya tumbo, Zilzala. Na kisha kuna mafuta yanaitwa Zilzala. Haya ni mafuta kwa ajili ya kwamba unatingisha kila aina ya mtingisho nje ya mwili. Kwa hiyo ukijipaka tu utasikia tayari. Kama una mashayatini ndani ya mwili, ukishajipaka tu, kuacha kujipaka kule, kufungua tu ule mfuniko kwenye chupa, utasikia athari yake, utasikia athari yake. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tukumbatie hili ili kwa ajili ya kujisaidia na pia kushare video hii ili mwingine naye aweze kupata darsa hili ili aweze kusaidika namna hii na nyingine biidhnillahi taala. Tunakumbushana kwamba tuna ofisi katika sehemu ya Tanzania pale maeneo ya Kibaha, maeneo ya Tanita pale. Ukishashuka Tanita tu unavuka, kama umetoka Dar es Salaam ukishashuka, kwa hiyo unaelekea, unavuka barabara upande wa pili ambapo kuna Overland Petrol Station, nyumba ya pili, kwanza, ya pili, ya tatu ndiyo hapo. Unaweza kuulizia kwa Sheikh Said Suleiman ama upige nambari ambazo ziko hapo katika skrini yako ili tuweze kusaidiana. Katika sehemu za Kenya tuko maeneo ya Mombasa huku maeneo ya msikiti Bilali, maeneo ya msikiti Bilali katika sehemu inayoitwa Millennium 2. Kwa hiyo tuko hapo ofisi zetu. Kwa hiyo watu wa Kenya wanaweza kufika sehemu hiyo, na insha Allah taala Allah atajalia shifaa na rahma kwa kila mhitajia wa shifaa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.